Ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ya mahusiano au ndoa, na pia kwa video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa, basi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kupata ushauri kwa yule ambao upo katika mahusiano ama kwa yule ambao yupo katika ndoa, ushauri zaidi wa tendo la ndoa au ushauri wowote ambao utahitaji, nitaweza kukusaidia kama utahitaji ushauri. Na pia video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kufahamu ubunifu zaidi wa kufanya tendo la ndoa, utaweza kujipatia hizo video, zitaweza kusaidia zaidi. Leo nimekusogezea usiposikilizwa fanya haya kitandani. Hii hususan ni mada inahusu wanawake. Kuna wakati ambao unapozungumza kitu chochote kwa mumeo, mumeo hakusikilizi, lakini hususan ni kwamba sababu mojawapo kuu ambayo inapelekea hali kama hiyo ni kwamba usipokuwa mtundu kitandani, basi hali hiyo inaweza kutokea wakati mnapokuwa mnafanya, wakati mnapokuwa katika shughuli endelevu au wakati mnapokuwa kawaida. Kufahamu kabisa kuna vitu ambavyo au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, wewe mwanamke usipovifanya basi vinakuwa vinamboa mwanaume. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kumpelekea mwanaume wakati unapokuwa unazungumza kitu chochote, mwanaume akusikilize. Kwa hiyo usiposikilizwa wakati wa kuzungumza au kitu chochote, wakati mnapokuwa mnazungumza nyie kama nyie bila kushiriki tendo la ndoa, basi ni vizuri ufanye vitu hivi kitandani ili uweze kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Kwa hiyo hakikisha unafanya haya mambo ambayo nitayazungumza wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, alafu pia uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na pia mumeo aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, asiweze kuchepuka. Na hali hii hautaenda kwa mganga, lakini unapofanya vitu hivi kitandani, basi itamfanya mwanaume aweze kukusikiliza kila unachokisema. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu mwanamke ni kwamba kumwandaa vizuri mwanaume. Baadhi asilimia nyingi ya wanawake wanaamini kwamba wao wana jukumu la kupanua tu mapaja au kupanua tu nani matiti, wao wapapaswe, lakini sio kweli. Ni kwamba pia mwanaume ana haki ya kupapaswa au kuandaliwa vizuri. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya mwanaume kuingiza uume wake katika uke wako, hakikisha wewe mwanamke unampapasa vizuri mwanaume katika sehemu ambazo nitazitaja. Utatumia ulimi, utatumia mikono yako, ni wewe mwenyewe. Sikio, sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo pia ina hisia ni sikio. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia sikio la mwanaume kunyonya au kulamba sikio au kupapasa sikio. Na pia sehemu nyingine ni katika taya za shingo. Taya ya shingo pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Na pia sehemu nyingine uti wa mgongo. Uti wa mgongo mwanaume pia una hisia zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia ulimi kupapasa katika uti wa mgongo au unaweza kutumia viganja vyako kumfanyia masaji. Hali hiyo itamfanya pia mwanaume aweze kupata hisia zaidi. Na pia sehemu nyingine ni katika mbavu. Mbavu ya mwanaume pia ni sehemu ambazo ina hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unamwandaa vilivyo mumeo ili wakati anapokuwa anataka kuingiza uume pia huo una uteute katika uume wake. Kwa hiyo hakikisha unafanya maandalizi ya kumwandaa mwanaume ili pia mwanaume aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unamwandaa. Na pia hata denda, mnapeana denda, hali hiyo itamfanya mwanaume pia aweze kusisimka zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine la pili ambalo unatakiwa kulifanya wewe mwanamke ni kwamba kunyonya uume pamoja na korodani. Kuna wanawake ambao wapo katika ndoa hawawezi kunyonya korodani wala uume, lakini kwa wale ambao wanapenda kunyonya uume au korodani, basi ni jambo fasaha la kuweza kulitumia ili mwanaume aweze kukusikiliza. Wakati kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya mwanaume kuingiza uume, hakikisha unanyonya uume wa mumeo pamoja na korodani, lakini unanyonya kwa mbwembwe au kwa madaa. Hakikisha meno yako unayabana kwa lips za mdomo, alafu unakuwa unanyonya uume kwa ufanisi zaidi. Sio kwa unanyonya kama unakula mua, hapana.
Unanyonya kwa ufanisi zaidi. Unakuwa unanyonya kichwa cha ume, unapekecha taratibu katika korodani za mwanaume, baadaye unanyonya korodani, hali hiyo itafanya mwanaume aregee kabisa kama mwanamke. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume unapokuwa unazungumza kitu chochote aweze kukusikiliza, kwa sababu jinsi utakapokuwa unafanya hivyo, basi mwanaume atapagawa zaidi na kuamini wewe ni kila kitu kwake. Kwa hiyo hakikisha unanyonya vizuri uume mumeo na pia unapapasa korodani zake. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Lakini pia kwa wale ambao hawawezi kunyonya uume wala korodani, basi unaweza kupapasa korodani kwa ufanisi zaidi, lakini hakikisha vidole vyako vinakuwa vina maji maji, alafu pia unakuwa unapapasa korodani pamoja na uume wa mumeo. Hali hiyo pia itamfanya mwanaume aweze kutetemeka kwa sababu ya nyege ambazo zitakuwa zimempanda wakati huo. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kupata hisia maradufu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hivyo ili uweze kufanya mwanaume aweze kufurahia zaidi na zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ili mwanaume aweze kukusikiliza wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kwamba kukata mauno kitandani. Kuna wanawake ambao mimi kiuno kimeteguka, kipindi nilipokuwa nabeba ndoo kiuno kimeteguka. Fahamu kama unataka mwanaume akuweze kukusikiliza kwa kitu chochote, basi baada ya kuingiza uume mwanaume katika uke wako wewe mwanamke, basi hakikisha unakata mauno au unasindikiza uume. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha hata kama kiuno chako kimechoka, zungusha kiuno, zungusha kiuno ili unusuru ndoa yako. Kama upo katika ndoa basi nusuru ndoa yako. Kama upo katika mahusiano basi nusuru mahusiano yako ili muweze kuoana, kwa sababu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kizembe kizembe, pia mwanaume anajihisi vibaya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unazungusha kiuno chako ili uweze kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako. Pia jambo lingine ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni vizuri zaidi mwanaume kumwekea staili za mubashara au staili za mahaba zaidi. Sio kila siku staili moja kifo cha mende, staili moja ya baba na mama itamfanya mwanaume achoke. Kwa hiyo kila siku unakuwa unabadilisha staili mpya mpya ambazo kama utahitaji kuzipata hizo staili, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736 au namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama katika ndoa, ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Kwa hiyo ni video ambazo zitaweza kufundisha staili gani za kuweza kuzitumia ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mume aweze kufurahia zaidi, na pia mkeo, kama wewe ni mwanaume unatamani mwanamke aweze kufurahia pia zaidi tendo la ndoa, basi unaweza kuzipata hizo video ambazo zitaweza kukusaidia kwa kabisa ili uweze kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako. Kwa hiyo hii ni mada ambayo ilikuwa inahusu wanawake kwamba mwanaume anaposhindwa kusikiliza, basi ni vizuri zaidi kumuonyesha matundu haya kitandani ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kwa ushauri zaidi au kwa video za siri za mapenzi kama unahitaji, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kwa yule ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mahusiano zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.